Avic Consultants inajihusisha na utoaji wa elimu ya ujasiriamali kupitia vitabu, videos na masomo kwa njia ya mtandao. Hiki kitabu ni kimoja kati ya vitabu vingi ambavyo tumevichapisha kwa ajili ya wajasiriamali. Ni matarajio yetu kuwa tutakuwa tumekusaidia kama mjasiriamali kupata ufumbuzi wa changamoto zinazokukabili. Karibu uangalie video yetu. Sasa nimejaribu kuwauliza wafanyabiashara wengi na wajasiriamali kama biashara zao zinapata faida au hasara. Nimesikitika baada ya kufahamu kuwa wengi wao hawafahamu kama wanapata faida au hasara kwa sababu hawatengenezi hesabu za biashara zao. Sababu wanayotoa kutotengeneza hesabu za biashara zao ni kuwa hawana uwezo wa kifedha wa kuajiri wahasibu. Sasa basi, kutokana na hali hiyo, nimeamua kusaidia hawa wajasiriamali kwa kupata ufumbuzi wa hili jambo kwa kuchapisha hiki kitabu ambacho ni cha jinsi ya kutengeneza hesabu za biashara. Nimeandika hiki kitabu kwa kutumia lugha nyepesi ya kihasibu kusudi nieleweke na wengi ambao hawana elimu ya uhasibu. Matarajio yangu ni kuwa nitakuwa nimewasaidia wajasiriamali wengi kuweza kutengeneza hesabu za biashara wao wenyewe. Sasa basi, hebu tuangalie ndani ya hicho kitabu. Kitabu kimegawanyika katika sura 8 au kwa Kiingereza wanasema chapters. Sura ya kwanza inazungumzia umuhimu wa hesabu za biashara. Sura ya pili inazungumzia taarifa ya mauzo ya bidhaa. Sura ya tatu inazungumzia gharama za mauzo ya bidhaa. Sura ya nne inazungumzia faida kubwa. Sura ya tano inazungumzia gharama za uendeshaji wa biashara. Sura ya sita inazungumzia gharama za kifedha. Sura ya saba inazungumzia faida halisi na sura ya nane inazungumzia siri ya biashara kupata faida. Kama wewe ni mjasiriamali na una changamoto za kutengeneza hesabu za biashara yako, basi hiki kitabu kitakufaa. Huhitaji kuwa na mhasibu wa kutengeneza hesabu zako. Kupata hiki kitabu, lipa shilingi 4,000 kupitia akaunti ya M-Pesa namba 0752 447 689 kama inavyoonekana kwenye video. Kisha utatumiwa kitabu chako kwa njia ya email au WhatsApp. Vile vile unaweza kununua kitabu moja kwa moja kwa kupitia mtandao unaohusika na uuzaji wa vitabu ambayo linki yake inaonyeshwa hapo kwenye video. Karibu sana kwa kunisikiliza.